Cha Bwana na waseme sasa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia siku ya leo sisi kama kanisa lake kufika mahali hapa tukiwa na kusudi moja tu la kumwabudu yeye katika roho na nini na kweli. Hilo ndo hitaji la kila mmoja wetu. Kusudi la kila mmoja wetu ni hilo tu, kumwabudu Mungu wetu kuanzia asubuhi hadi jioni. Na tumemwalika tukiwa na imani kupitia Roho yake Mtakatifu ameshuka, yuko mahali hapa. Hivyo tunapoendelea sasa kumwabudu, mbele yetu lipo neno ambalo amelikusudia kila moyo wa muumini au muamini aliyemo ndani ya jengo hili aweze kulisikia neno hilo. Hivyo ni waalika wote, wakubwa kwa wadogo, tuwe na utulivu na fungua moyo wako, lakini zima simu uliyo nayo mkononi. Haleluya. Kwa sababu tumekuwa na kipengele hapo, mara kwa mara unasikia simu zinaita wakati tuko ndani ya nini? Ndani ya ibada. Hivyo zima simu yako. Kama sio kuzima kabisa, basi iondolee milio. Niwakaribishe wageni wetu ambao wametutembelea. Jisikieni huru, jisikieni mko nyumbani mwa Bwana. Na wale wageni wenyeji, karibuni sana. Hili ndio kanisa lenu. Mgeni mwenyeji ambaye asubuhi ametambulishwa hapa na akasimama akatupa salamu, nina imani kwamba sasa yuko nyumbani. Karibu sana Mama Mika. Somo ambalo mchana wa leo nimeonelea tujifunze limejengwa katika mafungu kadhaa. Yatasomwa hayo mafungu, na wakati yanasomwa, bila shaka kila mmoja wetu atakuwa ametengeneza kichwa cha somo ndani ya ufahamu wake. Fungu la kwanza ambalo tunaanza nalo ni Warumi ile sura ya 6 fungu la 14 na lile la 15. Warumi 6 fungu la 14 na 15.
Warumi sura ile ya 6 mstari wa 14 na ule wa 15.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
Linasemaje? Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
kwa sababu hamui chini ya sheria,
kwa maana hamui chini ya nini?
Ya sheria, bali chini ya neema.
Ya sheria, bali chini ya nini? Ya neema.
Ya neema. Mstari wa 15.
Ndio.
Ni nini basi?
Ni nini basi?
Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria,
Tutende dhambi kwa maana hatuko chini ya sheria, bali tuko chini ya neema?
bali chini ya neema? Hasha.
Paulo anasema, anakataa, anasema hasha. Haya, hilo ni fungu katika Warumi, fungu la Warumi 6:14 na 15. Fungu la pili linapatikana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na lile fungu la 20.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana limeandikwa, nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi,
Ndiyo. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Huyo ni Paulo.
ili niwapate Wayahudi,
Ili niwapate hao Wayahudi,
kwa wale walio chini ya sheria.
kwa maana wao wako chini ya sheria. Kwa hiyo
Nalikuwa kama chini ya sheria,
nalikuwa kama niko chini ya sheria,
ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria,
ingawa mimi mwenyewe Paulo Siko chini ya sheria,
ili niwapate walio chini ya sheria.
ili niwapate walio chini ya sheria. Ni Wakorintho 9 fungu la 20, Wakorintho wa kwanza. Fungu la 3 ni Wagalatia 3 fungu la 23.
Wagalatia 3 na ule mstari wa 23. Neno la Bwana linasema,
Ndio.
lakini kabla ya kuja ile imani tuliyokuwa tumewekewa chini ya sheria,
Lakini kabla ya kuja ile imani tuliyoipokea, rudia.
lakini kabla ya kuja ile imani
Lakini kabla ya kuja ile imani
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Tumefungwa mpaka ije imani, ile imani iliyofunuliwa. Haya, hilo ni fungu la 3. Fungu la 4 Wagalatia 4 fungu la 5.
Wagalatia sura ya 4 na ule mstari wa 5, maandiko yanasema, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria,
Ndio. Huyo anazungumzwa ni Kristo, kwamba kusudi lililomfanya Kristo aje ni ili awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
ili sisi tupokee hali ya kuwa wana. Galatia 5:18.
Galatia sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu lasema, lakini mkiongozwa na Roho
Ndio. Lakini tukiongozwa na Roho
hampo chini ya sheria.
hatuko chini ya nini? Ya sheria. Hayo ni mafungu matano ambayo yametengeneza somo letu mchana wa leo. Bila shaka kila mmoja, kama kuna daftari hapo nakwambia tengeneza kichwa cha somo, bila shaka hapo tayari utakuwa umetengeneza kichwa cha somo. Lakini mimi kila ambacho kinaniongoza hapa, somo langu linasema, je, neema na sheria ni vitu viwili tofauti? Neema na sheria ni vitu viwili tofauti? Mchana huu nimeonelea tujifunze japokuwa kwa ufupi somo hili. Somo hili limekuwa tata katika ulimwengu wa Kikristo, limekuwa tata sana, na hasa katika ulimwengu huu wa Agano Jipya. Watu walio wengi katika Agano Jipya, katika makundi mbalimbali ya makanisa ya Kikristo yamegawanyika. Makundi haya ya Kikristo yamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, wao wanasema sheria na neema vyote vinakwenda sanjari, ni kitu kile kile. Lakini kundi la pili linasema sheria zilitawala au zilihusika kipindi kabla Kristo hajaja kimwili duniani, kabla hajazaliwa. Kipindi ambacho kinaitwa Agano la Kale ni kipindi ambacho kiliongozwa kwa sheria. Hivyo watu wa kipindi hicho walikuwa chini ya sheria. Lakini Yesu alipokuja akazaliwa, hivyo akaja akaziondoa hizo sheria, akaziondoa. Hivyo akainua kitu kinachoitwa neema. Hivyo Agano Jipya, watu waliomwamini Yesu wanatembea ndani ya neema, hawako tena chini ya sheria.
Bila shaka mafungu ambayo tumeyasoma hapa yamezungumzia vitu hivyo kwamba mara hatuko, maana kabla ile imani haijaja tulikuwa chini ya sheria, lakini imani ilipokuja tukawa ndani ya neema, hatuko tena chini ya nini? Ya sheria. Na Paulo akasema, nilipokwenda kwa Wayahudi ambao walikuwa chini ya sheria, nikajifanya na mimi niwe chini ya nini? Ya sheria, ili niwapate hao waliokuwa chini ya sheria. Hivyo kwa maana hiyo, kwa kumwangalia Paulo anataka kutushawishi na kuelewa ya kwamba kwa vile Wayahudi walikuwa chini ya sheria, lakini Yesu alipokuja wote sasa waliomwamini Yesu hawako tena chini ya sheria, wako chini au ndani ya neema. Hivyo tujiulize hilo kwamba je, watu wa Agano Jipya hatuko chini ya sheria? Tuko ndani ya neema? Bila shaka swali hili limeleta majadiliano makubwa sana katika makundi haya mawili. Na nakumbuka tulipokuwa pale chuoni tunajaribu kusoma soma hapo, kwa vile kanisa hili lilikuwa na wanafunzi wawili ambao watatu ambao tulikuwa tumeenda pale katika mada mbalimbali ambazo zilikuwa zikifundishwa katika topic mbalimbali ambazo tulikuwa tukijifunza pale kama kozi mbalimbali. Tulibahatika kupokea kozi moja iliyokuwa imejikita katika somo hili la sheria na neema. Na kabla kozi hiyo haijaja, sisi wanafunzi tuliotoka mahali hapa tulikuwa tumepewa jina, na hilo jina wamepewa wengi sana wenye mkondo huo, kwa tunaitwa watu wa sheria. Si ni kweli askofu? Tulikuwa tunaitwa watu wa nini? Wa sheria, watu wa Torati. Tuna watu wa sheria bwana, kwa sababu kila tulipokuwa tukijieleza katika kuitetea sheria ya Mungu, tukawa kinyume kabisa na watu ambao wako kinyume na hilo. Wao wanasema sheria, Yesu baada ya kufa msalabani ikainuka neema. Kwa hiyo tuko chini ya neema, hatuko tena chini sheria. Kwa hiyo sheria zikawa zimeondolewa, lakini sisi tukawa tunasema hasha. Yesu alipokuja akafa msalabani, kwanza yeye mwenyewe ni sheria. Hiyo sheria ambayo Wayahudi walipewa, ambayo Waebrania walipewa, hiyo sheria alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kristo mwenyewe. Kwa tunawafundisha hivyo. Lakini kozi ilipokuja ya somo hilo, ya mada hiyo, sheria na neema, ilivyokuja kufafanua, mpaka tukashangaa kabisa kwamba labda kuanzia leo sasa hatutaitwa tena watu wa nini? Watu wa sheria. Ikakokotoa vizuri kabisa mada hii, ikakokotoa vizuri kabisa na mfunzi wa somo ile au kozi ile, kufafanua kwa ufasaha ambao machache yawezekana mchana huu sasa tuyapitie ili tuone kwamba Paulo wakati anaandika maandiko haya ambayo tumeyapitia alikuwa anamaanisha nini? Kwamba je, hatuko chini ya sheria bali tuko chini ya neema? Kwamba sheria ilipita baada ya Kristo kukuja na kufa msalabani, sheria ilikoma, sasa tuko chini ya neema au ndani ya neema, au neema na sheria ni vitu viwili tofauti. Basi tutaangalia mambo kadha wa kadha katika muktadha huu. Bila shaka tunapoanza na neno sheria, sheria ni Ni neno ambalo limebeba vitu vingi ndani yake. Sheria limebeba vitu vingi ndani yake. Kwa Wayahudi unapozungumzia sheria, atakuwa amekuelewa kwamba unazungumzia Torati kwa maana ya amri 10, lakini wakati huo huo utakuwa unaelezea zile sheria ambazo Musa aliziandika kwa mkono wake, lakini kwa maelekezo ya Mungu. Yes, sheria za ibada, sheria ambazo zilikuwa zinawaongoza wana wa Israeli namna ya kumwabudu Mungu, sheria za ibada, na ndani yake kulikuwa na matambiko, yani kafara. Lakini Myahudi pia atakuwa amekuelewa ya kwamba sheria ndani yake kulikuwa na sheria za afya ambazo Mungu aliwaelekeza Wayahudi namna ya kuishi kimwili. Hivyo sheria zilikuwa ni fungate ambalo lilikuwa limesheheni vitu vya mfano huo. Lakini kwa ufupi, sheria ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Sheria ni neno la Mungu. Hivyo katika Biblia neno sheria kwa Kiebrania wanaita Torahi, Torahi. Lakini Wayunani, yani Wagiriki, wao wanaita nomos, sheria. Hivyo tunapoita au tunapoliangalia neno sheria, hebu tujikite sasa katika zile amri 10. Tuache zile sheria za maadili, za tambiko, sheria za kiibada na sheria za asili ambazo zilikuwa zinahusu mambo ya afya. Tuangalie tu sheria, amri za Mungu zile 10, kwa sababu wengi wanapojaribu kuziangalia amri hizi wanadhani ya kwamba Yesu alipokuja aliziondoa au zilimaliza kazi yake na neema sasa ikatawala. Hivyo sheria ni mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa yenye madai ya utii kamili na ina laana kwa wanaoivunja. Sheria, yani amri 10. Amri 10 ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanayofunuliwa yenye madai ya utii, kwamba kila mwanadamu anatakiwa amtii nani? Mungu wa mbinguni. Madai yote ya Mungu anayosema, anayotaka wanadamu tuyafuate, yanadai utii. Ndio maana katika amri 10 yote ni madai yanayodai utii. Sio na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni alafu ukakisujudia na ukiabudu. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Waheshimu baba na mama yako, upate heri na siku nyingi katika nchi. Usiue, usizini, usishuhudie uongo na kadhalika. Zile amri zote 10 zinataka utii, zinadai utii. Na inapovunjwa mojawapo ya amri hizo moja, ukiivunja ile amri moja, unakuwa chini ya laana, kwa sababu kinachokufuata au kinachokukabili ni kifo. Ndio maana sheria au amri 10 zilipokuwa zinavunjwa na Mwebrania, Mungu akaweka utaratibu kwamba basi shughulikia ili ufanye upatanisho, ufanye kupatana na mwenye sheria hiyo.
Ndio maana walikuwa wanachinja mwana kondoo ili afe badala ya mdhambi aliyeivunja. Na sheria iliyovunjwa katika lile hekalu la duniani ambayo ilikuwa limegawanywa sehemu mbili. Sehemu moja inaitwa patakatifu na sehemu ya pili inaitwa patakatifu pa patakatifu. Huko ambako ni patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku lililoitwa la agano, na ndani ya sanduku hilo kulikuwa na mbao mbili za mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa chanda cha Mungu maneno yaliyoitwa amri 10. Wiki jana askofu alitufundisha ile amri ya upendo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako kama nani? Kama nafsi yako. Ni zile mbao mbili za mawe ambazo Mungu aliziandika, hivyo zikawekwa ndani ya sanduku, na juu ya sanduku pakawekwa mfuniko. Ule mfuniko uliitwa kiti cha rehema. Haleluya!
Amina.
Kiti cha nini? Kwamba Mungu mwenye rehema, kwamba ndani chini ya kiti cha rehema kuna madai ya Mungu, usiyavunje. Lakini hapa juu amekaa mwenyewe ambaye anajiita rehema, kwamba Mungu mwenye rehema, kama umevunja sheria yake, basi anakuambia njoo, njoo wewe uliye nikosea, njoo tupatane. Kwa hiyo akaweka ka utaratibu ka kupatana naye. Kwa kumbe hiyo ndio nafasi ambayo Mungu aliitoa inayoitwa rehema kwa mkosaji, na hiyo rehema ndiyo neema, kwa sababu Mungu alisema siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utafanya nini? Utakufa. Ilikuwa kwamba kula sawa sawa na nini? Na kufa. Ina maana ule ufe. Lakini Adam na mke wake walipokula walikufa pale pale. Tayari hapo kulikuwa na rehema, neema, kwa sababu Mungu kwa vile alimpenda mwanadamu, alimuumba ili aishi milele. Sasa amevunja sheria yake, basi mlango wa neema ukatolewa kwamba Adam, basi nimekupa nafasi ya pili, njoo tupatane, chinja kondoo. Basi huyo kondoo atakufa badala ya wewe ufe. Huyo kondoo Adamu aliyekwenda kumchinja sasa alikuwa ni kivuli cha Kristo atakayekuja afe badala ya mimi mdhambi. Kwa kumbe sheria ambayo ni Kristo mwenyewe sheria, umemvunja, umemkosea, anakupa nafasi nyingine kwamba njoo tupatane. Kwa hiyo anasimama tena kama neema. Ndio maana ndani ya sanduku la agano amri 10 zimo humo, umezivunja. Juu hapa ni kiti cha rehema, kiti cha neema, upate upendeleo ili upate tena kupatana na Mungu wako. Hivyo madai hayo, mdhambi alipokuwa anavunja hiyo sheria, anapeleka kondoo, anamchinja, damu yake inapelekwa ndani ya hekalu, inanyunyizwa humo, ndipo ile sheria iliyovunjwa ambayo iko nyuma hapo inashuhudia kwamba aliyenivunja amekufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini bahati nzuri hajafa, amekufa kondoo. Hiyo ni sheria. Lakini neema ni nini? Neema ni upendeleo.
Usio na msingi wa sifa za mtu, kwamba huna sifa yoyote inayokufanya upate upendeleo. Ni rehema na wokovu unaotolewa na Mungu bure kwa Yesu Kristo. Haleluya. Sio matokeo ya kutenda sheria. Yaani neema sio matokeo ya kutenda nini? Sheria. Eti kwamba utende sheria ili upate neema. Hapana. Bali neema ni upendeleo, ni rehema na wokovu unaotolewa na Mungu bure kupitia Yesu Kristo, ambaye ni mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya sisi tulioivunja sheria. Kwa hiyo sheria inasemaje? Kwa vile ni madai ya utii, inasema fanya ili uishi. Sheria inasema hivi, fanya ili ufanye nini? Uishi. Ina maana kwamba uitende sheria ili uishi. Ndivyo Wayahudi Waebrania walivyofundishwa, fanya ili uishi. Na ndivyo wakajitahidi sasa kufanya ili waishi, kufanya ili waishi. Ndio maana Paulo akafika sehemu akasema andiko linaua. Simulisha soma andiko kama hilo. Andiko linafanya nini? Kwa sababu walijitahidi kufanya ili waishi. Na hawakufanikiwa. Kwa sababu walifanya kwa juhudi zao binafsi, kuitekeleza sheria, kuitii sheria, wakafanya kwa nguvu zao, jitihada zao ili waishi. Lakini matokeo yake walikuwa wanavunja walikuwa wanavunja tu, wanaivunja sheria tu. Kwa hiyo kumbe sheria, amri za Mungu zenyewe zinaua. Sababu ukiivunja lazima ufe. Kwa hiyo amri za Mungu zinaua. Yaani ukiivunja yenyewe inasema tu njoo hapa. Umenivunja, njoo. Unapokutana naye ni kifo. Lakini neema inasemaje? Neema inasema umeokolewa. Haleluya. Basi fanya kwa shukrani. Hiyo ndio neema. Neema inasema umeokolewa bure, si kwa matendo yako, si kwa juhudi zako. Neema tu inasema njooni kwangu enyi nyote mliosumbuka na kuelemewa na nini? Na mzigo, nami nitawapumzisha. Yesu anatuita, anasema njoo binti yangu, njoo mwanangu, ninajua kwa jitihada zako huwezi. Kila siku unanikosea, kila siku unavunja sheria yangu, hebu njoo. Basi unapokwenda kujisalimisha mikononi mwa Yesu, basi Yesu anasema, oh mwanangu, pumzika, umeokolewa. Hiyo ndio neema. Yaani unapata upendeleo wa kukombolewa bure, upendeleo wa kusamehewa dhambi hiyo bure kabisa, si kwa jitihada zako. Hiyo ndio neema inayosema umeokolewa bure. Lakini hebu tujiulize sasa kwamba je, sasa hii neema inaibatilisha sheria? Neema hiyo sasa inaibatilisha sheria, yaani inaiondoa. Kwa vile tunaokolewa bure, tunamwendea Kristo tuokolewe bure. Hivyo neema inaiondoa sheria.
Paulo anauliza swali hili moja kwa moja. Basi katika ile Warumi 3 fungu la 31, hebu tulirudie sasa hilo fungu 3:31 Warumi 3:31.
Warumi sura ile ya 3 na lile fungu la 31. Neno la Bwana linasema, Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Linasemaje? Basi je, twaibatilishe sheria kwa imani hiyo? Yaani imani ilipokuja, ambaye ni Kristo, ambaye ni neema, tulipompokea, je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Hasha!
Paulo anasema hapana.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo twaifanya nini?
Twaithibitisha sheria.
Twaithibitisha sheria. Aha, kumbe pamoja na kwamba Yesu ambaye ni neema, ambaye alikuja ili afe, mimi ninayeivunja sheria nisife mimi, badala yake afe yeye, ambaye sasa nikapata upendeleo kupitia yeye. Sasa kwa vile yupo tayari, je, sheria sasa inabatilishwa kwa mfumo huo? Lakini Paulo anasema hapana, sheria haijabatilishwa kwa maana hiyo. Maana neema haifuti sheria, bali inatimiza mahitaji ya sheria ndani ya muumini au ndani ya muamini. Neema haifuti sheria, bali inatimiza mahitaji ya sheria ndani ya muumini. Kumbe neema haiondoi sheria ya Mungu, lakini matokeo yake hiyo neema inatimiza mahitaji ya hiyo sheria. Siku moja Yesu akaulizwa swali na mtu mmoja, akamuuliza, Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate kuurithi uzima wa milele? Sasa huyo Yesu wakati anaulizwa hilo swali, huyu muuliza swali hakujua ya kwamba huyo anayemuuliza swali hilo ndio yeye sheria. Basi Yesu akamwambia, unataka ujue, ufahamu jambo hilo kwamba ni kitu gani, utende nini ili urithi uzima wa milele? Nataka kujua hilo. Basi Yesu akamwambia, wazijua amri? Wazijua amri? Sasa yeye kwa udadisi anataka tena kamdadisi Yesu. Wazijua amri? Kwa sababu katika Wayahudi, kama nilivyoanza kusema, kulikuwa na makundi mengi ya sheria. Sasa alipomuuliza wazijua sheria, yule mtu akasema zipi? Akamuuliza swali hilo, zipi? Sasa Yesu baada ya kumwona, kumbe huyu amejifunza vizuri, anajua makundi yote ya sheria, ndio akamwambia tena. Yeye alianzia tu na ule ubao wa pili kwa mtu yule aliyesema zipi, akasema usiue, usizini, waheshimu baba na mama yao na kadhalika na hivi, ule ubao wa pili tena hivyo. Kwa hiyo kumbe ile sheria, ile neema inakuelekeza au inatuelekeza tuzitii nini? Sheria. Kuna fungu moja katika Waefeso nasema maana neema imefunuliwa. Linasemaje hilo fungu? Nakumbuka msomaji hilo fungu? Maana neema ikwisha funuliwa, nayo neema ya tukataza kutenda nini?
Kutenda ubaya.
Ubaya. Kwa kumbe neema ni Kristo mwenyewe, na Kristo mwenyewe ndiye sheria.
Hivyo neema ni upendeleo kutuwezesha, yani ni msaada unaotuwezesha kuzitii nini? Sheria. Wayahudi wao hawakuwa na huo msaada. Wao waling'ang'ana kwa nguvu zao ili wazitii sheria na hawakuweza. Basi Mungu asema, oh, ni kweli, kwa uwezo, kwa nguvu zenu wanadamu hamwezi. Basi Yesu akaja. Alipokuja Yesu, kwamba kila anayemwamini kupitia Roho wake Mtakatifu anapewa uwezo wa kuitii sasa nini? Sheria. Ndio maana Paulo siku moja anaandika anasema, maana mwili huu unafanya vita na roho iliyo ndani yangu. Lile neno lililo ndani yangu, ile sheria iliyo ndani yangu inafanya vita na mwili huu. Kila ambalo natakiwa nilifanye jema silifanyi, na matokeo yake lile ambalo sitaki nilifanye, ambalo liko kinyume na sheria, ndo najikuta nafanya nini? Nalifanya. Kwa kumbe ni vita kati ya wema na ubaya. Mwili huu hauwezi kutii mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu, mpaka nguvu fulani iingilie kati. Hiyo nguvu fulani ndio ile neema sasa, yani upendeleo. Kristo akaaye ndani yako ndiye anakupa uwezo wa kutii mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu ambayo ni sheria yake.
Ni Tito 2 fungu la 11.
Tito 2, Tito, ya. Hebu nisome Tito 2 fungu la 11.
Tito 2 na ule mstari wa 11, neno la Bwana linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Ndio linasemaje? Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini?
imefunuliwa. Imefunuliwa.
Imefunuliwa, ambayo ni nani? Ni Kristo mwenyewe.
Nayo yatufundisha kuukataa ubaya
Nayo hiyo neema inatukataza kutenda nini? Ubaya
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Unaona hiyo neema iliyokwisha kufunuliwa, ambayo ni nini? Ni Kristo, na Kristo ambaye ni nini? Ni sheria. Kitu gani ambacho kinatukataza tusitende ubaya? Si ni sheria? Sheria inasema usiue, sinakataza. Unaona, kwa kumbe neema ilipokuja, ilipofunuliwa kwetu wanadamu, hiyo hiyo neema inatukataza tusitende ubaya. Kwa kumbe neema na sheria ni kitu kingapi? Ni kitu kimoja kile kile. Neema na sheria ni kitu kile kile. Ndio maana niliwaonesha kwenye ile sanduku la agano, ndani kuna sheria, ndani kuna makatazo ya Mungu kwamba usiyavunje, usiue, usizini, usiibe, waheshimu baba na mama, naona, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Lakini kama umevunja, hapa juu kuna kiti cha nini? Cha rehema. Kwa hiyo kweli na haki zimebusiana. Mlango wa rehema ndio huo. Kwa hiyo kumbe sheria wa neema unapata upendeleo bure ambao unakuwezesha kutii sheria. Kwa kumbe Yesu alipokufa msalabani pale hakuiondoa sheria. Hakuiondoa sheria. Ndio maana katika Mathayo ile sura ya 5, hebu twende hapo. Mathayo ile sura ya 5 fungu la 17 na 18 nasemaje?
Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 na ule wa 18. Neno la Bwana linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Msidhani ya kuwa mimi Yesu nilikuja kuitangua Torati, kwa maana ya amri au sheria au manabii. Manabii wote walioandika kuhusu sheria Si kwamba nimekuja kutangua maneno yao, la.
Sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Sikuja kutangua, bali kutimiliza, yani kukamilisha.
Kwa maana amini nawaambia,
Maana amini nawaambieni,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka hii mbingu tunayoishuhudia kwa macho yetu na nchi hii tunayoikanyaga zitakapoondolewa,
yodi moja hata yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka,
yodi moja au nukta moja katika amri 10, katika sheria haitaondoka
hata yote yatimie.
hata yote yatimie. Haleluya!
Amina.
Huyo ni Yesu. Anasema sikuja kuitangua torati, kwa maana ya sheria, sikuja kuitangua. Ndio maana hata mitume wake baada ya yeye kufufuka amekwenda mbinguni, wanafunzi wake wakaanza kuhubiri Injili, watu wamwamini Yesu ambaye ni neema iliyofunuliwa iokoayo. Wakaja kufundisha sheria, amri 10 za Mungu. Kama Yesu alizitangua, kwa nini tena mitume tuwaone tena wanaanza kufundisha amri 10 za Mungu? Hivyo kwa maana dhambi haitatutawala kwa kuwa hatuko chini ya sheria, bali chini ya neema. Basi je, tutende dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria, bali chini ya neema? Hapana. Kumbe sheria, tunapoitwa hatuko chini ya sheria bali chini ya neema, Paulo hapo alikuwa anamaanisha jambo hili kwamba sisi waumini tuliomwamini Yesu, tuliompokea Yesu Kristo, na Yesu Kristo akazaliwa ndani ya mioyo yetu, akakaa ndani yetu, akatupa uwezo wa kuitii nini? Sheria. Hivyo kwa muktadha huo hatuko chini ya nini sasa? Chini ya sheria, bali tuko chini ya nini? Ya neema ambayo ni Kristo. Lakini Wayahudi wao walikomaa kutii mapenzi ya Mungu kwa nguvu zao. Ndio maana wakawa chini ya laana, sababu hawakuweza. Kwa laana ikawakalia, kwa sababu walikuwa wanajitahidi wao wenyewe kama wao. Lakini sisi ambao Yesu, kama wewe umempokea Yesu ndani ya moyo wako, anaishi, utaivunja sheria? Utaivunja sheria? Utaivunja sheria? Kwa hiyo sisi ambao tunaishi ndani ya Yesu, ndani ya neema, sheria tumeikanyaga. Sheria tunafanya nini? Tumeikanyaga. Yaani tuko juu ya sheria. Lakini kama Yesu hayuko ndani yako, hayuko ndani ya moyo wako, hakuongozi katika maisha yako, basi utakuwa unaivunja sheria na sheria itakuwa juu yako. Utakuwa chini ya sheria. Sheria itakuwa juu yako na wewe utakuwa chini ya sheria. Kama Wayahudi walikuwa chini ya sheria kwa sababu sheria ilikuwa juu yao, inawaatamia. Walikuwa hawako chini ya neema. Sisi watu wa Agano Jipya tunaimba na kufurahi na kushangilia kwa sababu hatuko chini ya nini? Hatuko chini ya sheria, bali neema iokoayo inatuongoza kuitii nini? Sheria. Kama unanielewa sema haleluya. Kuwa chini ya sheria ni kujaribu kuokolewa au kuhesabiwa haki kwa kuzishika sheria, na kwa hiyo kuwa chini ya laana yake, kwa sababu hakuna anayeweza kuishika kikamilifu.
Kuwa chini ya neema ni kuokolewa bure kwa imani katika Kristo, na kisha kwa neema tunapewa uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Ukiwa chini ya neema, tunda la Roho litaonekana ndani yako. Haleluya. Tunda la Roho litazaliwa ndani yako: upendo, amani, uvumilivu, kiasi na mambo yafananayo na hayo, kwa sababu uko ndani ya neema, na neema inakupa uwezo wa kuitii sheria, na kwa kuitii sheria tunda la Roho linazaliwa ndani yako. Paulo anaposisitiza kuwa neema si ruhusa ya kutenda dhambi, bali neema ndiyo nguvu ya kumwondolea mtu utumwa wa dhambi. Sheria inaonyesha dhambi, lakini haina uwezo wa kukomesha dhambi. Neema ndiyo inayozalisha utii wa moyoni. Kwa kumbe sheria haiondoi dhambi. Sheria haina uwezo huo, bali sheria yenyewe ni kukuonyesha nini? Dhambi. Kwa hiyo sheria inapokuonyesha hii ni dhambi, si umeivunja, inakuonyesha sasa wewe ni mzinzi, sasa wewe ni mwizi, sasa ufanyeje? Yenyewe haikuondolei, yenyewe inakuonyesha tu kwamba sasa wewe unastahili, kinachofuata kwako ni kifo, hukumu ya milele. Kuna jambo fulani ambalo linahitajika hapo. Unapojiona kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimeivunja dhambi ya sheria, geuka, nenda kwa Kristo, nenda sasa, Baba, oh, wewe uliye sheria, nimekukosea, nimekutenda dhambi. Baba, ulikuja kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, nimekuja Baba, unipokee, nisamehe dhambi, damu yako iliyomwagika ilimwagika kwa ajili yangu mimi. Naomba Baba, najuta, naomba nisamehe. Oh, neema, neema iokoayo inakufunika, inakukumbatia, inasema mwanangu, njoo, njoo, njoo. Inakutakasa, inakuhesabia haki. Basi unaondoka hapo unasema, oh Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu mwenye rehema, Mungu usiye mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu uokoaye. Ndio maana unaitwa Yehova, ndio maana unaitwa Yehoshua, Mungu uokoaye, Mwokozi. Unaona kazi ya sheria yenyewe ni kukuonesha tu kosa. Dhambi haitamtawala muamini, kwa sababu muamini hayuko chini ya mfumo wa sheria unaomhukumu na kumlaani, bali yuko chini ya mfumo wa neema unaomkomboa na kumwongezea nguvu za kuishi katika haki. Kwa hiyo sheria na neema zinakwenda nini? Sanjari. Zinakwenda pamoja, haziendi sambamba. Kusema zinaenda sambamba ina maana zinapingana. Watu wengi wako wanapenda sana kutumia kaneno hako. Oh, tutakuwa sambamba. Kesho nakwenda wapi? Nakwenda Nyamhongolo. Ah, basi tutakuwa sambamba. Unaposema hivyo, kama mimi ndo nakwambia hivyo ili tuambatane, halafu ukaniambia tutakwenda sambamba, lazima sasa nikuangalie kwa jicho la pili kwamba utakuwa sambamba na mimi. Ina maana kwamba hatutakuwa sawa. Mwingine apite hii, mwingine huku, tukutane huko. Yaani hatuko marafiki. Lakini tumia neno tutakuwa sanjari na wewe kesho. Utasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umeelewa kwa kipengele hapo? Haleluya. Sanjari ni kitu ambacho hakipatani. Kinachopatana. Lakini sambamba ni vitu ambavyo havipatani. Kwa hiyo Ni vitu vinavyokwenda sanjari, viko pamoja. Kwa hiyo lile kundi ambalo linasema Yesu alipokuja akafa msalabani, sheria akaikomesha, tukaishi sasa tunaishi chini ya neema. Mtu ukimkuta wa namna hiyo, mpe pole, mwambie oh, ndugu, pole sana, bado hujaelewa, hujamuelewa Yesu Kristo ambaye ni neema, hujamuelewa bado. Sheria haibatiliki. Sheria ndio itakayotuhukumu. Mungu siku ya kuhukumu wanadamu, au leo Yesu anapoendelea na kazi ya hukumu, anatuhukumu kulingana na sheria yake. Ukiondoa sheria hakuna hukumu. Ukiondoa sheria hakuna dhambi. Yesu atakuwa hajafa. Yaani ukiondoa tu sheria, kifo cha Yesu Kristo hakina maana. Hakina maana. Kwa hiyo hebu nikupe kajambo haka. Nasema hapa ndipo ufunguo mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu hatakiwi tena sheria ya nje. Yaani mtu anayeongozwa na Mungu, anayeongozwa na Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Kristo mwenyewe, mtu wa namna hiyo hatakiwi tena kuwa na sheria ya wapi? Ya nje. Kumlazimisha kutenda mema, kwa sababu imeandikwa sheria ya Mungu kwamba wewe muumini unapomwamini Yesu, sheria ya Mungu ambayo Wayahudi ilikuwa imeandikwa kwenye mbao mbili za mawe, wewe mtu wa Mungu wa Agano Jipya, sheria ya Mungu inaandikwa ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Haleluya. Ukisoma Yeremia 31 fungu la 33, hebu soma.
31:33 Yeremia. Neno la Bwana linasema, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Ndio. Maana yale kipindi cha mwisho sasa, maana hakuna mtu atakayemfundisha jirani yake namna ya kumjua Mungu.
na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote,
Wakisema mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo.
tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Ndiyo, asema Bwana.
Maana nitawasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Aha. Kwa kumbe sheria katika Agano Jipya, sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya mioyo yetu, si kwa mbao mbili za mawe tena. Wayahudi ilikuwa sheria ya nje. Ili wamjue Mungu kupitia kipengele fulani lazima akasome. Usiue. Mungu anasema usiue, anaondoka. Kwa vile walikuwa wanasahau sahau, binadamu ni wa kusahau, mpaka ikafika sehemu zile nakili wakaenda wakanakili, wakazinakili zile amri 10 kwenye mbao mbili za mawe, wakazinakili, wakawa wanazivaa shingoni. Anatembea nazo shingoni. Akisema Mungu amesahau kitu fulani, anasoma. Usizini. Mungu anasema usizini. Unaona? Sasa leo katika Agano Jipya sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya nini? Ndani ya mioyo yetu sisi waumini. Haleluya. Yaani sheria ya Mungu inatuongoza, inatuambia usitende ubaya. Lakini neema ukiteleza, bahati mbaya ukateleza ukaivunja, oh, neema iokoayo inasema mwanangu, pole sana, pole sana, inakufunika na kusamehe. Lakini pamoja na hayo, neema ya Mungu vile ipo, inatukataza tusitende nini? Tusitende ubaya. Hakuna ka nafasi, ka ruhusa ya kutenda dhambi, kwa sababu Roho wa Mungu aliye ndani yetu, yeye anatupa uwezo wa kutii mapenzi ya Mungu. Hivyo Sema hapa ndipo ufunguo, mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu hatakiwi tena kuwa na sheria ya nje kumlazimisha kutenda mema, kwa sababu imeandikwa sheria ya Mungu moyoni. Roho huzalisha tunda la Roho ambayo ni utimilifu wa sheria. Warumi 13 fungu la 10 inasemaje?
Warumi sura ya 13 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, pendo halimfanyii jirani neno baya.
Inasemaje? Pendo halimfanyii jirani nini? Ubaya.
Baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Kumbe pendo ndio utimilifu wa nini? Wa sheria. Unaona? Kwa kumbe Yesu kwa vile ni pendo, na Yesu huyo huyo anakaa ndani yetu, na Yesu huyo huyo ambaye ndio sheria, kwa vile ni pendo, pendo halimfanyii mtu mwingine nini? Ubaya. Lakini pendo hilo hilo ndilo utimilifu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo wale wanaosema sheria ziliishia msalabani hawajui nini kilichoishia msalabani. Zipo sheria ambazo kweli Yesu alipanda nazo msalabani, akazishangilia, akazikomesha hizo sheria. Zipo ambazo zilikuwa zinamlenga yeye mwenyewe kama kafara ya ukombozi, kwamba kwa vile mimi Yesu niliye kafara ya ukombozi nimekuja. Hizo sheria sasa ambazo zilikuwa zinawaambia peleka kondoo, ukamchinje kwa vile umetenda dhambi, peleka kondoo. Sasa kondoo wako huru. Mnakumbuka siku ile Yesu anakufa msalabani, aliposema imekwisha, akaikata roho, akaisalimu roho. Waandishi wanasema hivyo, waandishi wa Injili wanasema akaisalimu roho, kwa maana ya akafa. Tetemeko likapiga pazia la hekalu ambapo kuhani wa zamu alikuwa anafanya huduma yake ya kila siku. Asubuhi ile ya saa 3 anamchinja kondoo wa upatanisho, na jioni ile jioni anamchinja tena kondoo wa upatanisho. Pazia likapasuka upande huu yani pazia la upande wa kulia likajikita likaenda mpaka ukutani, na la upande wa kushoto likaenda likajikita wapi? Ukutani. Hivyo likawa holi kama hivi tulivyo, yani hekalu likawa holi. Bahati nzuri, niseme bahati nzuri, kwa sababu lile sanduku la agano ambalo lilikuwa linakaa chumba cha pili, alikuwa haruhusiwi mwanadamu aliye na dhambi ya kuliona na kuchungulia ndani yake, alikuwa haruhusiwi. Kama ungelipata nafasi ya namna hiyo ukaingia chumba cha pili ambako sanduku la agano lipo na ukaliona na ukachungulia ndani yake, papo hapo ni kifo, kwa sababu huko ndiko Mungu alikuwa anakaa. Ndio maana ule mfuniko unaitwa kiti cha rehema, lakini kulikuwa na kitu kinaitwa Shekina, ule utukufu wa Mungu mwenyewe. Kwa Mungu hakutani na mdhambi. Lakini kumbuka katika historia, lile hekalu la kwanza lilibomolewa na Nebukadreza, Waisraeli wote wakaenda utumwani, hekalu likabomolewa, lakini sanduku la agano halijulikani mpaka hivi tunavyoongea kwamba ni nani aliyelichukua hilo sanduku la agano ambalo ndani yake kulikuwa na amri 10. Wala Nebukadreza kupitia maaskari wake hakuthubutu kulichukua kulipeleka mateka, hawakuliona. Hivyo walipokwenda utumwani, kipindi kikafika, wakaruhusiwa kwenda kulijenga hekalu upya. Na kweli Wayahudi wakarudi wakalijenga hekalu upya. Hekalu la pili halikuwa na Shekina ndani yake, halikuwa na sanduku la agano ndani yake, hivyo hapakuwa na vitu hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa linajiandaa kumpokea ambaye ni sanduku la agano. Kwamba ukisoma historia hiyo, uandishi unasema hekalu la Sulemani lilikuwa na utukufu kwa sababu lilikuwa na Shekina ndani yake. Mungu alikuwa alikuwa anaishi kati ndani ya wanadamu. Mungu alisema nifanyeni hekalu ili nikae kati yenu. Lakini baadaye nabii wa Mungu anasema, Ellen G. White anasema hekalu la pili ambalo Wayahudi walilijenga, japokuwa halikuwa na Shekina na sanduku la agano ndani yake, lakini ndilo lililokuwa na utukufu zaidi ya hekalu la kwanza. Kwa nini liwe na utukufu wakati sanduku halimo? Shekina haipo, ambao ni utukufu wa Mungu mwenyewe. Kwa nini liwe na utukufu? Ni kwa sababu lilikuwa linajiandaa kumpokea ambaye ni Kristo, ambaye ni sheria yenyewe, ambaye ndio sanduku la agano lenyewe. Siku moja Yesu anatembea anakwenda hekaluni, anawakuta wanafanya biashara humo. Aliwafanyaje? Aliwashughulikia, akawaondoa, akasema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala kwa mataifa yote. Kwa hiyo lilishangilia hekalu kwa sababu Kristo ambaye ni hekalu alikuwa ndani ya hekalu lenyewe. Haleluya. Unaona utukufu huo? Yaani lilikuwa na utukufu zaidi ya hekalu la kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani, pazia likachanika, watu sasa Yesu anasema ingieni sasa moja kwa moja mpaka chumba cha pili. Mko huru. Kiambazi kimeondolewa. Mko huru. Mwenye dhambi sasa nenda moja kwa moja kwa Mungu. Nenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kiti cha rehema. Leo tunakiendea kiti cha rehema kwa ujasiri. Hakuna utengo tena. Mnaona hiyo? Kwa hiyo tunaiendea neema bure kabisa. Sio kama kipindi cha Wayahudi. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao utasikia wanafundisha ya kwamba Yesu alikufa msalabani, sheria ikawa imeondoka, tunaishi kwa neema. Kwa neema. Hata ukiitwa wewe ni mtu wa sheria, sema amina, amina. Ukiitwa wewe ni mtu wa sheria, yaani wewe si sawa tu na Wayahudi. Wewe ni sawa tu na Wayahudi, watu wa sheria. Na andiko linaua, bali neema iokoayo wanadamu ndio tunaoishi. Wanatetea. Kumbe wanafanya hivyo maskini kwa kutokuyajua nini? Maandiko. Hawayapambanui vizuri maandiko ili waone ya kwamba kile wanachokikataa ndio kile wanachokikubali. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu kushika nini? Sheria za nani? Za Mungu, tusizivunje. Amri 10 ya kwanza mpaka ya mwisho, fanya hivyo. Tii, kwa sababu inadai utii. Sheria ya Mungu inatudai utii, lakini si kwa uwezo wetu, bali Yesu akae ndani yetu atatufanya tutii mapenzi yake. Kwa hiyo ninyi ambao mnasikia sauti ya hii mchana wa leo, na hususan katika somo hili, unayo bahati ya pekee katika maisha yako. Unayo bahati ya pekee kwa sababu neema unaifahamu na sheria unaifahamu vizuri. Kwa hiyo utakikabili kiti cha hukumu, utakikabili kiti cha hukumu kwa ujasiri. Haleluya. Hey, kwa sababu hakuna kitakacho kuhukumu, kwa sababu uliitii sheria kupitia neema. Lakini wapo wanaoivunja sheria kwa kusema ya kwamba hatuko chini ya sheria tena, bali chini ya neema. Wanaivunja sheria kivipi? Kwa mfano nikupe kidogo tu, baadaye tufikie mwisho. Amri 10 zinasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote.
Na umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Nasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati na nini? Na manabii. Sasa kama ndivyo, katika ubao wa kwanza matashi ya Mungu, zile amri nne ziweke ndani ya moyo wako. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa maana usiwe na miungu mingine ila yeye. Kwa maana usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote, alafu ukapiga magoti ukasujudu, au kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini au kilicho chini ya maji. Usifanye hivyo. Kuna mtu mwingine alienda mbali zaidi, ni break tu kidogo hapo, baadaye niendelee nimalizie. Alienda mbali zaidi katika kuelewa usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote. Akaenda mbali zaidi akiwa katika mahubiri, alikuwa anatokea Kahama anakuja Mwanza. Wakati anatoka Kahama anakuja Mwanza kuendesha mkutano wa Injili. Wakati anapita mjini Mwanza humo, sasa hivi ndio yametapakaa zaidi. Nafikiri kipindi hicho yalikuwa mjini tu hapo manini? Mamidori ambayo yanavikwa nguo, yanavishwa nguo ili kukushawishi ununue kwamba kanguo kazuri, angalia mdori alivyopendeza, kana kuvuta ili ununue. Sasa alipokuwa anaangalia mamidori hayo, mamidori yametapakaa hapo mjini. Alipokuwa katika hubiri lake sasa hapa, alipokuwa amefika kwenye amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho duniani. Akasema ninasikitika sana mji wa Mwanza, wametenda dhambi kuu. Wakasema ehe, dhambi gani hiyo? Wamechonga masanamu, yani mji mzima masanamu tu. Nikasema mtu wa Mungu ameenda mbali sana huyu. Ila ubarikiwe kwa vile inakusuta ndani ya moyo wako kwamba usifanye nini? Sanamu ya kuchonga. Japokuwa haikumaanisha hicho. Hiyo haimaanishi hicho. Iko zaidi ya hapo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu kilicho wapi au kilicho, halafu baada ya ukifanya ufanye nini sasa? Ukisujudie, ukiabudu, ukichukua nafasi ya Mungu. Mungu akasema mtanifananisha na nini? Unaona? Haya. Kwa hiyo uwe makini katika hilo, kwamba usiwe na miungu, usijifanye sanamu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, japokuwa wengi sana hapo wanaanguka. Alafu anamalizia siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu anapiga break hapo, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho na kwa akili. Kwenye ubao huo mpende. Sasa utakapovunja moja ya zile nne, kwa mfano hii ya nne, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, ambayo ndio ni siku ya leo. Watu ambao wanajiita wako chini ya neema wanaivunja amri ya ngapi? Amri ya nne, ambayo inawataka wamche Mungu katika siku ya saba. Leo wanajitetea kwamba kwanza Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Wanafunzi wake walikuwa wanakutana wanaumega mkate siku ya kwanza ya juma. Yaani siku za kwanza wanazirundika rundika hapo ili kuhalalisha kazi wanaoifanya ya kukutana siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Kana kwamba sasa ukiwalaumu katika hilo wanasema wala hatuivunji sheria ya Mungu, kwa sababu kwanza Yesu aliigongomela msalabani ile ya mbao mbili. Pili, Yesu akafufuka siku ya kwanza, tunamwabudu, tunamshangilia kwa sababu ni siku ya wokovu wetu. Wanajificha kwenye kichaka cha karanga wakidhani ya kwamba kimewafunika, lakini kumbe kiwiliwili chote kiko nje, wanaonekana. Kwa hiyo niwape hongera ninyi nyote ambao mko ndani ya jengo hili. Haleluya. Kwa sababu Mmempenda Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote, kwa roho yenu yote, na kwa nguvu na kwa akili. Ubao wa kwanza mmeutekeleza kabisa. Labda mna visanamu huko majumbani mwenu. Au mnataja taja bure jina la Bwana Mungu. Ila sina imani kwa sababu Yesu yuko ndani yenu. Ubao wa pili, waheshimu baba na mama yako, usiue, usizini na kadhalika. Ubao wa pili, japokuwa hiyo ndio inaleta shida sana. Ubao wa pili kwa wengi inaleta shida sana. Unatufanya tusizae lile tunda la Roho, tunda la Roho lisizaliwe ndani yetu. Sababu Yesu aliposema mpende jirani yako, ya pili afanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule bwana akasema jirani yangu ni nani? Akampa mfano Samaria moja na kadhalika, na hivi alikuwa anakwenda huko akaangukia na hivi, basi akamwambia fanya hivyo. Alisononeka. Kuna kaswali kengine alikauliza, akamwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo kisha uwagawie masikini, halafu uje ufanye nini? Unifuate. Ni ubao wangapi huo? Wa pili. Aliondoka kwa furaha anashangilia? Aliondoka kwa huzuni, kwa sababu kwanza alikuwa na mali nyingi, minoti ilikuwa imejaa kwake. Sasa eti akauze vyote alivyo navyo, sasa anabaki masikini sasa. Halafu Yesu ndio anamwambia njoo sasa unifuate. Yaani kwa kufanya hivyo tu utakuwa umekuwa mwanafunzi wangu kabisa. Yaani ukauze vyote ulivyo navyo vyote, halafu wagawie ambao hawana. Hey, hapo ndio kwenye shida. Nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa kifungoni, hukuja kuniona. Nilikuwa uchi, hukunipa mavazi na kadhalika. Bwana, ni lini? Hey, kama hukuwatendea mojawapo wa wadogo walio kama hao, hukunitendea mimi. Kwa hiyo ubao wa pili una shida katika maisha yetu. Hebu tumuombe Bwana ambaye ni neema atupe uwezo, yaani tumkaribishe Roho katika maisha yetu, atupe uwezo wa kutii mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hongereni sana kwa vile mko chini ya neema. Neema imewafunika, imewaatamia, inawapa uwezo wa kutii mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki mchana wa leo. Ni wangapi mchana huu wa leo ambao wanasema Yesu, kwa fundisho hili nimegundua ya kwamba bila wewe kuwa ndani ya moyo wangu sitatii sheria yako. Sasa kwa vile nimegundua hivyo, mchana huu ninanyosha mkono wangu na kukualika Yesu na kukukaribisha. Ninafungua moyo wangu ili Yesu uingie, ukae ndani yangu, uwe rafiki yangu, ili unipe uwezo wa kutii mapenzi yako. Hebu nione mikono ya namna hiyo. Oh, Mungu awabariki, awabariki kabisa. Basi baada ya maneno hayo, Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awape baraka zake. Mnapoondoka mchana huu, neema yake iokoayo iwafunike na kuwasindikiza huko mwendako, lakini pia iwarudishe mahali hapa ili tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Kwa jina la Yesu, amen.